Lakini liko jambo ambalo ni muhimu na ni zito ambalo kidogo linahitaji maelezo ya dakika 3 isizidi 4 ya kisheria, ambalo tumeagizwa na Mheshimiwa Mufti na Baraza la Ulama. Na Baraza la Ulama ni chombo ndicho kilichobeba masala ya dini katika nchi. Jambo lenyewe ambalo jana katika kufunga darsa la Busati la Mtoro kulitokea kidogo kujibiwa kwa mufti katika baadhi ya vipengele vya kisheria. Jambo lile kikakaliwa kikao kinaitwa ad hoc meeting. Kuna vikao vya dharura katika mambo ya administrations, kuna kitu kinaitwa ad hoc meeting. Ni mtu mkubwa kuwaita wasaidizi wake wa karibu kwa haraka sana kujadili kitu. Kwa hiyo mimi nikapigiwa simu saa 7 za usiku kuambiwa kwamba atakuja mjumbe msikitini, ili kwa sababu mufti ndio kiongozi mkuu wa Waislamu katika nchi.
Lakini umetest eh?
Kwa hiyo hawezi kuvunjiwa heshima ndani ya msikiti wa Mtoro au kitu chochote kile chini ya uongozi wetu.
Ndio inaanza. Haujahakikisha sauti.
Kwa hiyo tukasikiza maelekezo ambayo ni mazuri tu, atayatoa Sheikh Abdul Latif. Baada hapo tunaswali Eid, tunatoa khutba kama kawaida yetu, tunafurahi, tunapeana vilivyokuwepo vizuri. Kwa hiyo hili ni ombi limetoka kuu kwa Baraza la Ulama huko kwamba ndani ya sala Eid kabla watu hawajapanda, kwa sababu full concentrations watu wanayo hivi sasa. Immediately baada ya kumalizika hutuba hakuna mtu utampata tena katika utulivu, watu wanawahi wageni wao majumbani. Kwa hiyo simama Sheikh Abdul Latif. Sheikh Abdul Latif ni mshauri wa mufti, ambaye katika washauri wa mufti ambao official kutoka nchini Kenya, yeye na Sharifu mwenye baba zite wawili. Huyu ni mshauri wa mufti. Kwa hiyo kaagizwa alitoe ile maelekezo hayo, yasikilizeni kwa ufasaha kabisa. Inshallah baada hapo tuendelee inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المنفرد بالوحدانية والقدرة الذي جعل شهر رمضان من شهور العظام وأيامه من الأيام الكرام. Sheikh Abbas nafikiri ametangulia kueleza, mimi pia ni kama yeye kulivyoamulika kule, nimepigiwa simu na Mheshimiwa Mufti saa 7 za usiku kulingana na kadhia.
Hivyo hivyo jambo.
Basi kwa amri yake inshallah hizo dakika 3-4 tutalifahamisha lile jambo lilotukia ama kusahishana katika mafahimu ambapo kwamba watu wamefahamu makosa. Mheshimiwa Mufti alieleza jana yaumu shak tarehe 29,
Kwa hiyo mnalia hapo hapo.
likaja likakosolewa kuwa yaumu shak ni siku ya 30.
Sawa hapo. Mimi nitakuja hapo hapo.
Wajua
Ndio iko hapa kwa saa 9 sijui.
ulama wasema kabla hujamkosoa mtu ni mpaka ufahamu kiundani
Sita zaidi
amekusudia nini, na kama umeshindwa kufahamu amekusudia nini, ni wajibu umfuate kuwa hapa umesema kadhaa na kadhaa, makusudio yako ama ni yako ni kitu gani?
tangulia.
Hapo ndo utaweza kumnini. Ndio ulama wa mantiq na ilmu alijtimai katika masala ya kuhukumu wasema kabla hujamhukumu mtu kwanza ipatikane mutabaa, kufuatilia lile jambo, ulifuatilie, umfuatilie mwenyewe. Baada ya kufuatilia, si hapo hufai kutoa hukumu, kuna tahqiq, Ulihakikishe hapo, baada ushalifuatilia ushalihakikisha, hapo sasa waweza ukalikosoa ama ukatoa hukumu. Lakini jana lilitolewa hukumu moja kwa moja bila mutabaa, bila tahqiq, na ambao mufti, Mheshimiwa Mufti, makusudio yake masala ya yaumu shak hakukusudia kisheria ya kifiki kuwa ni siku ya 30.
Salamu alaikum. Inshallah Idi Baraka. Taqabbal Allahu minna wa minkum ijai. Nakwambia hapa nimesema Jumapili ndo nampigie simu, maana wiki nzima hii tulikuwa hatukai.
La, hapa ameleta taarifu ya kilugha kueleza masala ya tarehe 29 ambao mtu ikiwa haukuonekana mwezi mtu bado uko katika shaka.
Lakini mimi mwezi yani kitu utafikiri lilipigwa bomu la Israeli, watu wote wametoka maana mvua hapa kama wewe mgeni ndio utakufa kabisa.
Kwa hivyo kutoa shaka mukamilishe. Kwa hivyo shaka, taarifu ya shaka ina mlango mrefu sana.
Yaani watu wamejaa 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 sana,
Hata ukiangalia ulama au philosopher sema shaka kuna ya mutlaq, kuna manhaji, kuna mambo mengi.
na mamvua haya kote hii mvua mpaka jioni. Leo tu kumezunguka
Kwa hivyo hapa
matope kama uji ya barabarani.
Mheshimiwa Mufti alieleza taarifu ya shaka kilugha
Alafu watu wamejaa wamejaa wamejaa, yani watu wote Waislamu kote kwa shopping wao wote Kariakoo.
na alivyoipendelea yeye sivyo ilivyotolewa makosa, ni tofauti.
Nakwambia hapa kwenye Mtoro hatuonani.
Alivyopendelea yeye ni kuwa siku 29 ikiwa una shaka mwezi haukuandama, mawingu yamefunga, ya nini, kamilisha, kuwa na yakini, ithbat kuwa imekamilika siku ya 30.
Hii wa kawaida ikifika hivi tunasikia Mungu anafunga ile simu yake, tunakata wenyewe automatic.
Hiyo ndio makusudio yake na ndio taarifu ilikuwa kijaribu kieleza. Sasa aliokuja kumkosoa akadhani kuwa apendelea ile ya mushaka ambayo kwamba mafuhumu ya kisheria ya kifiki, yeye ilikuwa hayuko huko.
Yaani watu wanauza dukani kule mpaka kweli tunamshukuru Mungu, yani tunamshukuru Mungu, yani watu wanauza hata milioni 500 siku moja. Yani mama ntilie hapa, hao ni wakubwa wanauza hata milioni
Sheikh Uthman ndio alomkosoa
yani
Mheshimiwa Mufti alipoeleza kuwa yaumu shak, kisha kaeleza tarehe 29 ambao ulikuwa makusudio yake ni kwa ukiwa una shaka
yani watu wanajazana dukani mpaka unachanganyikiwa, wanauza mpaka huko maduka makubwa huko ndani Kariakoo wamejaa.
na hii tarehe 29 kuwa mwezi umeandama hukuandama, mawingu yamefunga, basi kuwa na yakini, kamilisha.
Mpaka nakwambia nimeitwa bana, naomba usiite za mwisho mbili za ndani, mbili za mwisho tatu.
Hiyo ndio ilikuwa taarifu yake na ndio mafuhumu yake, lakini hakumaanisha kuwa yaumu shaka ambao kwamba Sheikh Uthman alivyoeleza kuwa ni 30.
Jana hii Jumamosi wamejaa wamejaa.
Hayo ni mafuhumu mengine ya masala kisheria. Mufti ilikuwa akizungumza masala taarifu katika lugha. Ndio maana nikasema kabla hujamkosoa mtu, kwanza soma, mfate, elewa kile kitu makusudio yake ni nini, hapo ndo upate kukosoa.
Changamka sana. Ya leo
Na kumalizia, hata mimi pia nilikosolewa,
leo tena nikajiwa sasa, wameniona toka asubuhi
iliulizwa suala kuwa ikiwa mtu
naingia tu asubuhi, ngoja naingia tu asubuhi yake hapo Mlimani, wanavyonijua
amekuja kutoka nje, amekuja Tanzania na yeye ni madhhab mengine, je, akiweko hapa Tanzania imekuja masala zakatul fitri, atafuata madhhabi yake ya kwao ama atafuata ya hapa?
wanapata mahangaiko wale wamenioja sijui wenyewe wanavyonipenda.
Mimi nikaeleza kulingana na fiqh na ulama wanavyoeleza, madhhabi yako hayavundiki kwa kwenda sehemu nyingine. Ikiwa wewe ni madhhab Imam Shafi mathalan, huku umeenda area za Morocco ni madhhab ya Imam Malik, utafuata madhhabi yako.
Tena baadaye nikawa na rekodi ndani ya basi ibada kuna jambo muhimu akawa nakunoa Musa
Kuvunja madhhab ni dharura. Ikiwa mathalan kama mfano Makka tawafu, wewe ni madhhab Imam Shafi, mwanamke akikugusa lazima utawadhi, lakini kulingana na hali ya pale lazima ubadilishe madhhab ya kidharura. Kulingana na dharura huwezi wewe kwenda kutawadha. Sasa lakini nikaja nikakosolewa, nikaambiwa kuwa mtu atafuata madhhabi ya pale, na hiyo ulama wa fiqh na ulama wa sheria waelewa, utabaki na madhhabi yako utakapokwenda, isipokuwa ikiwa kuna dharura ya kubadilisha madhhabu.
Zakata alfitri Maana basi aliponiona mimi akaniita, sasa hivi njoo ndani rekodi nini ni ya njoo ndani twende nikachukua kuna jambo muhimu anataka
Nafikiri nimeeleza kwa ufupi na limeeleweka.
wenyewe mnaonijua mnafurahi ni kweli.
Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Naam, kwa niaba ya uongozi wa msikiti wa Mtoro, kwa niaba ya uongozi wa juu wa msikiti wa Mtoro na waumini wote na watu ambao wakifuatilia Busati, nachukua fursa hii kama mimi mtumishi wao
Watu wanatoka mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali, hapa kumejaa.
walioweka niutumikie na mshika viatu vyao, kwamba Mheshimiwa Mufti, kwa niaba ya msikiti twakuomba radhi sana, kwa sababu Tutakuomba radhi, hakukuwa na makusudio ya aina yoyote ya kuvunja heshima yako na cheo chako kama msikiti, isipokuwa ni mtu mmoja.
Anabakia tu hapa leo na mwenyewe Bakhresa alikuwepo. Alikuwa anamuonyesha, ngoja sasa nirekodi nitaipandisha, akawa amenirekodi wakati anatoka ulinzi mkali kweli kweli.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, tunaomba radhi sana kwa niaba ya msikiti wa Mtoro kuwa tunakuheshimu na wewe ni kiongozi wa dini, na hapa kama unavyoupenda msikiti wa Mtoro na kuheshimu, basi heshima yako iko pale pale.
Mm. Hii hapa yuko ndani yuko. Eh, eh.
Niweze kusema it was accidentally, na inshallah tutajifunza.
Hivyo ngoja kama nitapata watu wangu wa kwenda Arusha.
Na usikum wa nafsi, mtu yoyote usimkate, hasa watu wakubwa.
Ngoja kama kuna watu wangu wa kwenda Arusha huwa wanakuja.
Ni hatari, ni hatari kuwajibu, kuyapanda maneno yao.
Nipo hapa naongea watu
Kuna mbinu kubwa sana za kuweza kwenda na mtu mkubwa hata kama akikosea.
vipi Arusha kwani kulikuwa hamna? Leo hamna.
Ni hatari sana na inaweza ikakukuta. Kwa hiyo na mimi nakuhusieni pia, mtu mkubwa yoyote ukienda naye, hata yoyote yule, hata katika masala mengine, huwezi papo kwa papo ukafanya.
Na kwenye wiki nzima. Basi hivyo hivyo mvua ikawa
Lazima utulie kidogo, una relax, unazunguka, na anaweza akakutuma yeye mwenyewe, basi kwa niaba yangu nenda karekebishe.
mingi sana. Leo sasa hivi asubuhi jua, sasa hivi ni mawingu tu yanakuja kutoka.
Hiyo ndio adabu tuliyofundishwa. Anakutuma mwenyewe kwamba kwa niaba yangu nimekuruhusu, nenda kafanye.
Vipi Salma, jambo?
Basi unatafuta siku kama hivi, unaelezea maneno, nasema nimepata idhini kutoka kwake, kuna tamko fulani lilitoka, liko hivi, liko hivi.
Yaani,
Kwa hiyo kama msikiti wa Mtoro lazima tufanye wakati huu kumwomba Mheshimiwa Mufti live afahamu, na Saimu Gwao yuko hapa ataipeleka inshallah.
salamu alaikum. Safi, Salma vipi? Safi, habari za Arusha?
Wama alaina illa albalaghu mubin. Sasa tusherehekee na sikukuu ya Eid al-Fitr inshallah.
Kabla langu mimi na mingi. Vipi hali na nyinyi?
Jazakumullahu khair.